Nane kaumia mchezaji wa Manchester City. Sasa hii lote peke yake sisi leo hapa tunajieleza kwamba uboreshaji wa ile ajenda imefanya kazi 100% na kila mtu anaona mabadiliko ndani ya kikosi chetu, kwamba watu wanacheza kwa umoja, kwa kushirikiana.
Masatu leo nategemea surprise yoyote humo ndani?
Kama itajitokeza sawa, lakini ninavyoangalia sijui, labda kwa tuone, kwa sababu ni uongozi wa klabu ya Simba ni watu wenye maarifa zaidi, ni watu ambao wana vitu vingi wanataka kutufanyia sisi. Mkutano lazima yeye awepo, sio kwamba surprise ya Mohamed Mo.
Nafanya interview, nafanya interview.
Mohamed Mo ndio anatakiwa awepo kwa sababu ndio mwenyekiti wa takiwa afike. Yupo anakuja kutekeleza majukumu yake kama kiongozi wa klabu ya Simba. Atomic ndani ya jeshi lako unataka kuzindua mtu mwingine, kama unavyosema unaweza kupatikana Sabura, mtu anatoka Amerika Kusini, Paraguay yuko anakuja siwezi kwa sababu ni mchezaji aliye wewe humjui.
Surprise.
Januari au tarehe 19 kama sheria zinakubalika, kwa sababu haiwezekani usajili sisi tumalize tarehe 20, tarehe 30 mwezi wa 9. Shirikisho limesema nyinyi wakubwa mwisho tarehe 30 jioni. Alafu kaka yako anakuambia a wewe urudi saa 11. Wewe utachukua amri ya nani? Sasa itakuwa kwamba sisi CAF wamesema mwisho usajili wa Simba tarehe 30 mwezi wa 9, na TFF watakuwa waache mlango wazi kusikiliza Simba kumuuliza kuna mchezaji unamuingiza. Ndio taratibu unavyotakiwa ufanye.